Haamui yeye. Ukweli ni kwamba kiongozi wa familia ndiye anayejua mipango na wapi aweke nguvu kwa ajili ya watu wake. Fedha zote hata kama zikipita wapi, lakini sauti ya mwisho ni ya rais wetu. Na wengine wanajifaragua, sisi ndio tunapanga tunaamua. Hapana. Unaweza ukapanga, wanasema mpango sio nini? Sio matumizi. Unaweza ukapanga na ukakosa. Lakini mwenye ridhaa ya kuweka mkono wa baraka, na ndio maana kabla bajeti haijaenda bungeni inapita kwanza kwenye baraza la nini? La mawaziri, alafu ndio wanakuja watu kujadili ndani ya bunge. Kwa hiyo kwa kipekee tunamshukuru sana pia kwa kilomita 70 za barabara ambazo zinaenda kupita bondeni kutoka kwa Mlombo kwenda Bondeni City, kutoka Bondeni City na kwenda mpaka JKT Oljoro, zinazunguka kuja kurudi mpaka Faniltiti. Hiyo tayari mkataba umeshasainiwa na mkandarasi yupo. Ndani ya mwezi huu nimewapa maelekezo TANROADS wahakikishe anaingia site, kwa sababu taratibu za kibenki juu ya garantii zimeshakamilika. Sasa kwa kuwa mkutano huu sio wangu wa kueleza ilani, na wewe umepita karibia kila kata, na kwa kweli tumpe maua yake mwenyekiti wetu, si ndio? Makofi mengi kwa mwenyekiti wetu wa chama. Sio kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea, yenye moyo wa utumishi, yenye uzalendo, kupita kila nini, kila kata. Na mwenyekiti bado anaendelea na Arumeru. Kwa hiyo tunampongeza sana na anayaona yote yanayofanywa na serikali yake. Na sisi kama watumishi wa serikali tutakuhakikishia mheshimiwa mwenyekiti, popote pale, hata ukijikuna tu, sisi tumeshafika. Kwa sababu tunajua uimara wa chama ndio ubora wa serikali. Nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi wote mliojitokeza leo kuja kumlaki mjumbe wa kamati kuu, na wale ambao tutaongozana kwenda Monduli, twende tumfikishe kule alikotoka, alikozaliwa, tukamtie moyo na kumuonyesha kwamba uongozi alionao sio kwake peke yake, tutashirikiana naye kuhakikisha tumevuka salama. La mwisho sio kwa muhimu, mwenyekiti, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi kama mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Niwaombe viongozi, kwanza tujue hatuchagui kabila la mtu. Uchaguzi si kabila la mtu. Uchaguzi sio dini ya mtu. Uchaguzi sio chuo wala shule mliosoma naye. Uchaguzi ni uwezo wa mtu kutatua changamoto zilizowakabili wananchi kwa wakati husika. Na tutakapokwenda kwenye uchaguzi tufahamu ya kwamba kila mtu alipo kwenye nafasi kuna mtu alimpisha. Tusifanye uchaguzi huu mpaka tukamaliza nazi, tukaenda mpaka kuzikwa kwenye makaburi huko, unachimbiwa shimo, unachanjwa mtu mzima ili upate cheo. Hapana, uchaguzi huu usiwe wa kufa na kupona. Kama uliingia kuna mtu alitoka, na wewe kubali kutoka, mtu aingie. Kwa hiyo wakati utakapofika tusifanye mapambano tukakiumiza chama chetu. Chama ni bora zaidi. Waasisi wetu hawa, wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina mzee wa Kawawa, wakina mzee Karume, walijenga misingi ambayo leo sisi tunanufaika nayo. Kwa twendeni kwenye kipindi cha uchaguzi, tukumbuke pia tuna jukumu la kurithisha chama watoto wa watoto wetu. Tusikilarue chama kwa kukosa uongozi wetu binafsi, bali tukijenge chama kwa mustakabali mpana wa taifa letu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema kwa sababu najua uimara wa chama chetu. Tukitoka kwenye chaguzi za ndani tukiwa wamoja, tukienda kule nje tutakwenda na nguvu ya pamoja. Tukilaluana humu ndani, tutatumika humu ndani kuwapa adui zetu namna ya kutuharibia na kukiumiza chama chetu. Niendelee kuwasihi na sina hofu chini yako Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba utatusaidia kuhakikisha mkoa unabaki mmoja. Na mimi nakuhakikishia kwa upande wa serikali tutatoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba chama chetu kinabaki salama, si kwa faida yetu tu bali kwa kizazi kijacho. CCM oye! Mwenyekiti na mjumbe wetu wa kamati kuu, tulikuwa tunaweka mipango vizuri kama serikali yako kuhakikisha kwamba tunaendeleza kutengeneza fursa za wananchi wa mkoa wa Arusha kutengeneza pesa. Sasa najua mengi mkuu wa wilaya ameyasema, na mimi sitaki kuchukua muda mwingi kueleza aliyokwisha kusemwa, lakini nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa na nikupongeze. Ni baraka kubwa watu unaotuongoza tukipata heshima ya kuteuliwa na kuwa miongoni mwa wasimamizi wa shughuli za chama kama ambavyo dada yetu Namalok amepata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Nafasi hiyo si ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu cha Mapinduzi. Ninajua unyeti na ukubwa wa kikao hicho, na najua kazi iliyoko ndani ya kamati kuu. Ni heshima kubwa kwetu kama wana Arusha kumpata dada yetu na kuidhinishwa na halmashauri kuu kwa kishindo ya kwamba anafaa kuwa mjumbe wa kamati kuu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wako umependelewa. Sasa una wajumbe wa kamati kuu watatu, lakini waliopendelewa zaidi ni wanawake. Katika watatu wanawake wako wawili, lakini waliopendelewa zaidi ni wadada. Unaweza kuwa wanawake tu, lakini kumbe na wadada wapo. Kwa hiyo tunampongeza sana dada yetu Namalok kwa kupata nafasi ya heshima ya kuwakilisha maoni, mtazamo na taswira ya wananchi wa mkoa wa Arusha katika kikao kikubwa muhimu cha maamuzi ya chama chetu. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi tumesaini mkataba